Why? Why? Ni kweli leo ni siku ya tarehe 14, siku inayoadhimishwa duniani kama siku ya wapendanao, siku ambayo kwangu mimi imeingia na simanzi kubwa. Ni wiki tu iliyopita uliongea mengi kuhusiana na hisia zangu na ukasema maneno yaliyouchoma moyo wangu. Nakupenda sana pia, tafadhali usinikasirikie. Nimekukumbuka, nahitaji kukuona, unipoze moyo wangu. Njoo mwandani wangu na kusubiri daktari wangu. Kabla hata sijatimiza mwito wako, napata taarifa za ndoa yako. Ni kweli umenidanganya? Mbona ni wiki tu na unaolewa na mpenzi mwingine? Ni haya maneno ya kusema ni kweli mimi nilikupenda, lakini mpenzi mwingine alikupenda zaidi. Hapana, umenikosea sana. Siku ya tarehe 14 kwangu mimi si siku ya wapendanao duniani. Mwezi huu wa pili ya tarehe 14 ni siku ya waumiao duniani kwa sababu ya mapenzi. Nimenena haya kwa utimamu wa akili zangu mpenzi. Ni kweli umetoa kafara moyo wangu kwa mawazo yasiyochanya, eti kwa sababu tu nilikuwa sehemu fulani na wewe hukutaka niwe sehemu hiyo. Majukumu ya kazi ya uandishi, leo napoteza dodo la moyo wangu. Penzi nililolitarajia limegeuka mwiba. Mpenzi, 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 kilio hiki kinakuhusu wewe. Kwa nini mimi? Kwa nini mapenzi? Naona machungu zaidi nikiona watu wamevaa sare sare, waliopendezana kucheka na kutabasamu siku hii. Kwao wanaita siku ya wapendanao, kwangu mimi ni siku ya maumivu. Wanakula na kufurahi pamoja, kwangu mimi uchungu umetawala moyoni mwangu. Daktari wa mapenzi ulinibatiza jina, leo nimekuwa daktari wa maumivu. Oh, moyo wangu, pole sana. Natamani hata wewe moyo wangu ungekuwa mpenzi wangu, kwa maana wewe unayopitia nami ndiyo ninayoyapitia. Ukipitia maumivu moyo wangu, nami napitia maumivu. Moyo wangu, tafadhali nisamehe, ila usisahau kwamba bado nakuhitaji uwe karibu na mimi. Moyo, usinikatishe tamaa kuishi katika dunia hii yenye maumivu ya mapenzi. Ingali leo ni siku ya wapendanao duniani tarehe 14 ya mwezi wa pili, ila kwangu ni ya maumivu. Poleni sana ndugu zangu mnaoumizwa na mahusiano, ambayo siku hii imekuwa ni makumbukizi ya mapenzi yaliyomiumiza awali. Jina langu naitwa Peter Mahabari, ankali na maankali, jomba wa watu wasiojulikana. Namiambia tu wakati mnasherehekea sikukuu ya wapendanao kila ifikapo tarehe 14 mwezi wa pili, kumbukeni kwamba kuna watu walioumizwa na ambao wamekata tamaa kwa sababu ya mapenzi. Nao tuungane nao kuwapa pole na kuwashauri. Mapenzi ni hayo, ni mfano wa karata. Pengine wewe umelamba dume, lakini mwenzako akalilamba garasa. Napatikana katika mitandao ya kijamii kupitia jina la Peter Mahabari, Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Karibu na ungana nami wakati mwingine. Bye bye.